Siku ya jana wimbo wa Harmonize Uno uliweza kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube na watu walijiuliza sana ni nini ambacho kinaendelea, na hakuna mtu ambaye alikuwa na majibu sahihi, kwa sababu nyimbo hiyo wiki moja ambayo imepita, producer kutoka Kenya Max Enga aliweza kutoa onyo kwa Harmonize na kumtaka kwamba aiondoe nyimbo hiyo kwenye mtandao wa YouTube. Alimpa siku 7. Sasa siku 7 ziliisha jana, na jana nyimbo hiyo imeweza kupotea kwenye mtandao wa YouTube. Watu wakajisi kama uchawi na nini au unafiki tu ambao watu wanamfanyia Harmonize. Lakini moja ya meneja wa Harmonize Mjerumani aliweza kuandika ujumbe mrefu tu kwenye mtandao wa YouTube, mtandao wa Instagram, akasema kwamba tumepokea taarifa kutoka YouTube kwamba mtu mmoja ambaye inasemekana kutoka nchi jirani ya Kenya ametuma barua pepe kudai umiliki wa nyimbo yetu pendwa ya Uno. Aidha, kwa taratibu za YouTube ni lazima waondoe, waiweke private wakati wakiendelea na taratibu za kujiridhisha juu ya madai yao. Kama management ya Harmonize tayari tumeshawaeleza wataalamu wetu kama kufuatilia jambo hili kwa kina. Tuna imani jambo hili limefanywa kwa nia ovu na mtu ama watu wasioutakia mema na mafanikio ya muziki wa East Africa. Tunachukua nafasi hii kuwaomba mashabiki wetu wapenzi wa Harmonize kuwa watulivu wakati wa jambo hili likishughulikiwa. Aidha, tuna imani wimbo wetu upendwa wa Uno utarudi muda sio mrefu kwenye mtandao wa YouTube. Asanteni sana. Huo ulikuwa ni ujumbe wa meneja wa Harmonize. Sasa kwa upande wa Harmonize hakuongea kitu chochote na alionekana tu yuko fresh, lakini aliweza kuweka baadhi ya video mbalimbali kwenye mtandao wake wa Instagram, na video hizo akiwa kule London na msanii Mr Eazi kutoka Nigeria. Sasa Harmonize kwa upande wake hakuweza kuongea chochote, lakini akaamua tu kuiachia ile nyimbo yake ya kushoto kulia ambayo watu wengi walikuwa wanaitamani ama kuona Harmonize akiachia, kwa sababu siku kadhaa ambazo zilipita Harmonize aliweza kupost cover ya nyimbo hiyo kwenye mtandao wake wa Instagram na akasema kwamba muda wowote basi anaweza kuiachia, lakini alivyoona kwamba wauni wamemuondolea video yake ya Uno, akaona kabisa kwamba huu ndo wakati wa kuiachia nyimbo ya kushoto kulia, kwa sababu kuna moja ya mstari ambao upo kwenye nyimbo ya kushoto kulia kwamba tuache maneno alafu tufanye muziki. Lakini pia nyimbo ya kushoto kulia kuna mstari ambao umeweza kumtaja msanii ambaye alisha kumtoa msanii huyo, yani Diamond Platnumz. Kuna mstari ambao umemtaja, amesema kwamba aliyemtoa aliyomleta mjini ni Mondi wa Tandale, na mstari huo umezidi kuzua gumzo kwenye mtandao wa Instagram. Watu wanasema kwamba Harmonize anazidi kumpaisha Diamond Platnumz kwa sababu ameona kabisa kwamba asipomuimba basi kuna kitu ambacho watu watakijenga. Lakini kwa upande wake pia hii ni maana ya kwamba yeye na Diamond wako fresh kabisa. Kwa hiyo watu ambao sasa hivi wamekuwa wakivumisha taarifa kwamba Harmonize na Diamond Platnumz hawako sawa, sio kweli. Na kwa upande wa Harmonize basi anazidi kumpaisha kabisa huyo mtu ambaye aliweza kumtoa kwenye muziki wa Bongo Flava hadi leo tunamzungumzia Harmonize na kumuona Harmonize akizidi kufanya vitu vikubwa. Lakini tukiachana na taarifa hizo kwamba Harmonize hadi sasa hivi nyimbo ya Uno, video ya Uno bado haijarudi kwenye mtandao wa YouTube, na bila shaka bado wanahangaikia swala hilo ambalo limekuwa limemkumba msanii Harmonize masaa machache ambayo yamepita. Lakini kwa upande wa producer huyo ambaye ameweza kuiondoa ama kutuma barua pepe kwa YouTube wenyewe, amesema kwamba alimpa wiki moja, yani siku 7 Harmonize kwamba amuombe radhi na wajue wanamalizaje issue hiyo. Harmonize hakuweza ku request maombi ya jamaa huyo ambaye ni producer kutoka kule Kenya, na yeye akaamua tu kuwasiliana na YouTube na wa YouTube wameweza kuiondoa nyimbo hiyo. Sasa kwa upande wa producer huyo amezidi kudai haki yake kwamba nyimbo hiyo beat yake ambayo ameweza kuitumia basi ameweza kuisample kutoka kwenye nyimbo ya Dundai ambayo ameweza kuiproduce producer huyo, na yeye amesema kwamba Harmonize nilimpa siku 7 ili aweze kunifuata na tujue tunafanyaje, lakini Harmonize design kama hakuweza kuenda kuongea na producer huyo, na producer akaona kwamba kama ni dharau ambazo amemfanyia, kwa hiyo akaamua kabisa kuwasiliana moja kwa moja na YouTube waweze kuiondoa. Lakini baadhi ya comment zinasema kwamba biti ya Dundai na biti ya Uno Hazifanani kabisa. Mimi sio mtaalamu wa mambo haya, lakini wewe niachie comment kwenye comment section niambie kwamba kwa upande wako unahisi kwamba je, zinafanana kwa kama hivi ambavyo producer huyu ambavyo amesema au vipi? Lakini management ya Harmonize hata kwenye ujumbe wao wamesema kwamba sio kweli. Yaani ukitafsiri kwa upande mwingine unaweza kuona kabisa kwamba sio kweli kwamba nyimbo hizo zinafanana. Kwa hiyo tusikilizie tuone YouTube nao watachukua uamuzi gani, kwa sababu sasa hivi hapa nyimbo hiyo imewekwa private, nyimbo ambayo ilikuwa na zaidi ya 2,800,000 kama sikosei viewers kwenye mtandao wa YouTube, na ilikuwa kwenye trend bado kwenye trend namba 5 kama sikosei. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ilikuwa imetazamwa na watu wengi, lakini kwa upande wa YouTube pia sasa hivi wanawasiliana na management ya Harmonize na kuona jinsi gani ambavyo swala hilo litaisha. Kwa hiyo watataka vitu ambavyo watavyohitaji na management ya Harmonize watathibitisha na nyimbo hiyo itaweza kurudi, lakini hatujajua kama itarudi kweli ama itakuwaje, na kama itarudi basi itakuwa vyema, lakini pia kama itarudi itakuwa ni masikitiko sana na kuona kabisa kwamba wanazidi kumpa mawazo Harmonize. Lakini kwa upande wake Harmonize inaonekana kwamba yuko fresh, ndio maana ameweza kutoa nyimbo ya kushoto kulia ambayo sasa hivi imezidi kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila unakopita basi kushoto kulia, na wengi wamezidi kumsifia Harmonize kwa sababu idea ambayo ameweza kuifanya ni mongi la idea. Kwa sababu gani? Nyimbo inaitwa kushoto kulia, lakini ndani ambacho amekiimba ni kitu kizuri sana. So hizo ndo story ambazo sasa hivi zimekuwa zikitrend. Cha kufanya ni kuendelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Endelea ku like na kuachia comment yako kwenye comment section kwa hiki ambacho sasa hivi kimekuwa kikitrend.
Yo, what up, my people? This is Konde Boy. They call me Jeshi from Tanzania. Just to let you know, we got double release right now. My new single, Kushoto Kulia, is out. By Mr.
Shit.
Eazi featuring Tiger is out as well. So Tony Montana is out already.
Tony Montana. Double release.
Double release, Kushoto Kulia, East and West.
East and West.
So guys, stream the music, man. Boom clock. The music is out.
Zagada.
So tonight we pop water. We don't pop champagne. We pop water for new music. We pop water. We don't pop champagne anymore. We pop. Yo, what up, my people? This is Konde Boy. They call me Jeshi from Tanzania. Just to let you know, we got double release right now. My new single, Kushoto Kulia, is out. By Mr.
Shit.
Eazi featuring Tiger is out as well. So Tony Montana is out already.
Tony Montana. Double release.
Double release, Kushoto Kulia, East and West.
East and West.
So guys, stream the music, man. Boom clock. The music is out.
Zagada.
So tonight we pop water. We don't pop champagne. We pop water for new music. We pop water. We don't pop champagne anymore. We pop water.
You pop the water.
Yo, what up, my people? This is Konde Boy. They call me Jeshi from Tanzania. Just to let you know, we got double release right now. My new single, Kushoto Kulia, is out. By Mr.
Shit.
Eazi featuring Tiger is out as well. So Tony Montana is out already.
Tony Montana. Double release.
Double release, Kushoto Kulia, East and West.
East and West.
So guys, stream the music, man. Boom clock. The music is out.
Zagada.
So tonight we pop water. We don't pop champagne. We pop water for new music. We pop water. We don't pop champagne anymore. We pop water.
You pop the water.
Yo, what up, my people? This is Konde Boy. They call me Jeshi from Tanzania. Just to let you know, we got double release right now. My new single, Kushoto Kulia, is out. By Mr.
Shit.
Eazi featuring Tiger is out as well. So Tony Montana is out already.
Tony Montana. Double release.
Double release, Kushoto Kulia, East and West.
East and West.
So guys, stream the music, man. Boom clock. The music is out.
Zagada.
So tonight we pop water. We don't pop champagne. We pop water for new music. We pop water. We don't pop champagne anymore. We pop water.
You pop the water.
Yo, what up, my people? This is Konde Boy. They call me Jeshi from Tanzania. Just to let you know, we got double release right now. My new single, Kushoto Kulia, is out. By Mr.
Shit.
Eazi featuring Tiger is out as well. So Tony Montana is out already.
Tony Montana. Double release.
Double release, Kushoto Kulia, East and West.
East and West.
So guys, stream the music, man. Boom clock. The music is out.
Zagada.
So tonight we pop water. We don't pop champagne. We pop water for new music. We pop water. We don't pop champagne anymore. We pop water.
You pop the water.
Yo, what up, my people? This is Konde Boy. They call me Jeshi from Tanzania. Just to let you know, we got double release right now. My new single, Kushoto Kulia, is out. By Mr.
Shit.
Eazi featuring Tiger is out as well. So Tony Montana is out already.
Tony Montana. Double release.
Double release, Kushoto Kulia, East and West.
East and West.
So guys, stream the music, man. Boom clock. The music is out.
Zagada.
So we pop water. We don't pop champagne. We pop water for new music. We pop water. We don't pop champagne anymore. We pop water.
You pop the water.